Yes, already know what it is right now. Welcome back na hii hapa ni J4TV na mimi naitwa Omari Jumanne Kambangwa. Ai, ama vipi? Yes. Leo tuko na story fupi ya Burna Boy, msanii ambao tunamjua kwa kupitia jina la Burna Boy ambaye anafanya vizuri au kwa jina lingine ni Giant African Giant. Yes, tunaanza kama hivi ifuatavyo. Jina la kuzaliwa anaitwa Damini Ebunoluwa Ogulu. Alizaliwa tarehe 2 Julai mwaka 1991. Amezaliwa Lagos, Nigeria. Alianza kutengeneza mziki akiwa kijana mdogo mwenye miaka 10. Wanafunzi wenzake walimpa program au kopi ya uzalishaji wa muziki inayojulikana kama Fruit Loops. Alianza kutengeneza mziki midundo yake mwenyewe ya kwake mwenyewe katika kompyuta yake iliyochakaa. Baada ya kumaliza masomo alikwenda London kusoma na hapo aliingia chuo, lakini baada ya miaka miwili alirudi Nigeria mwaka 2010. Akiwa kijana wa miaka 19, Ogulu alisafiri kwenda upande wa kusini mwa Nigeria na huko alikutana na producer Lelik ambaye alikuwa na nafasi ya studio, na hapo sasa Ogulu alianza kuwa karibu na muziki na Burna Boy alikuwa akijifunza akijifananisha au kulinganisha na msanii wa Marekani ambaye anaenda kwa jina la DMX, msanii huyo ambaye alikuwa anafanya muziki wa kufokafoka kama tunavyoweza kumfahamu ama vipi. Na muziki ambao alikuwa nao ni muziki wa dancehall pamoja na reggae. Baba yake alisikiliza kisha kutengeneza muziki ambao alikuwa akiufanya babu yake. Kwa matokeo yake Ogulu au Burna Boy alichanganya muziki na kutengeneza alama yake ya muziki, au sio? Akiwa na producer Lilik, Burna Boy alitengeneza wimbo wake wa kwanza ambao ulikwenda kwa jina la Like to Party ambao ulitengeneza ukuaji wake. Lakini kupitia hapo Burna Boy aliweza kutoa hits nyingi na bado anatoa hits nyingi, na katika hits hizo ambao alizozitoa na katika alizozitoa ni kuna nyimbo ambayo inaitwa On the Road, kuna Ye, kuna Gum Body, kuna G Bona, Omo Omo Omo, kuna Collate the Damage, Hallelujah, Another Story, Within Mangodo, Dangote, Jalade, Lock Your Body, Anybody, African Giant na Soke. Lakini kama tunavyoweza kujua Burna Boy ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa na kubarika nje na ndani ya Afrika, ama vile nikizungumza Marekani. Yes, kama tunavyojua kwa Bongo Bongo hapa tayari ameshafanya ngoma na WCB, nikimzungumzia Harmonize pamoja na Diamondplatnumz walifanya ile Ainama ama vipi, ambao walifanya vizuri na ilikwenda viral kinoma noma. Kwa hiyo Burna Boy kwa sasa anatamba na msanii ambaye anafanya vizuri kutokea upande wa Afrika, na sasa hivi ana tour yake ambayo anafanyika huko Marekani ambayo iko vizuri. Lakini tu nikukumbushe kwamba Burna Boy kama tulivyoweza kusema kwamba yeye muziki wake aliuanza tangu akiwa mdogo akiwa na miaka 10. Kwa hiyo inaonekana Burna Boy alizaliwa na talented tangu akiwa mkubwa, na sio kama sisi wasanii wetu kwamba wanahangaika mwisho wa siku katika kutoboa maisha, harakati za kimaisha ndio anaamua kufanya muziki hivyo. Kwa hiyo Burna Boy aliweza kufanya hivyo, lakini kubwa alipata support kutoka kwa baba yake. Babake aliweza kusikia na akaona huyu mwanangu nimtafutie aina gani ya muziki ambayo yeye anaweza akaufanya. Kwa hiyo babake akaamua kusample sample muziki wa baba yake, yani babu yake na Burna Boy ambaye naye alikuwa akifanya muziki, sio muziki wa Kiafrika Afrika. Kumbuka Burna Boy yeye alitoka London. Kwa hiyo kutoka London kwa Marekani, kwa hiyo akawa na zile swag zake Marekani kule. Umeona? Kwa hiyo babake akamtuliza chini, akamwambia tulia mwanangu. Akachukua ule muziki nini akausikiliza sikiliza na kusapo vizuri. Kwa hiyo Burna Boy akapata idea. Nikwambie tu Burna Boy naye alikuwa ashaanza ku create beat zake tangu akiwa mdogo ama vipi. Kwa hiyo akatengeneza muziki ambao kama ni sign yake ambayo akiimba, kwa hiyo anajua kwamba sasa huyu ni Burna Boy. Ai. Lakini msanii Damian Ebunoluwa Ogulu au almaarufu Burna Boy amefanya collab nyingi sana hapa Afrika, nyingi sana, ikiwemo collab moja ambayo alifanya yeye na KA from South Africa. Yes, kumbuka na collab nyingine ambayo nyumbani nyumbani ambayo tunakumbuka haraka haraka alifanya na Harmonize akichanganya na Diamondplatnumz humo ndani ambayo inaitwa Kwa Inama.
Lakini kwa muonekano wa nje Burna Boy anaonekana kama msanii mmoja mkorofi sana, ama vipi, anaonekana jinsi unavyomuona muonekano wake. Lakini Harmonize ameweza kutujulisha kwamba Burna Boy ni mtu poa sana na mtu pisi sana, si mkorofi kama unavyomuona, na msanii ambaye anapenda sana kazi yake na msanii ambaye anapenda sana kuimba na kuwa na mzuka stejini, msanii ambaye ana idea mbalimbali, msanii ambaye anaweza akafanya kitu ambao mwenyewe ukashangaa hiki kitu alifikiria nini. Kwa mfano nyimbo yake hii ambayo inatamba sasa hivi inaitwa Ye, au sio? Aliimba nyimbo, yani haikuwa watu wakifikiria kwamba anaweza akatoa kitu kama hicho, au ambayo inaenda ye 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 ye. Yes, mimi siwezi kujua na sina vocal ile kama yeye aliyokuwa nayo, lakini hakishusha hii vocal hapa nakwambia, wewe mwenyewe unaielewa hii vocal ipo kwa kali na mwenyewe inakuvutia tu automatically. Kwa hiyo aliweza kuja Bongo hapa akafanya show kwa wiki za hivi karibuni mwaka 2019 alipiga show na best yake na mgeni wake, mwenyeji wake alikuwa ni Harmonize ama vipi hapa kibongo bongo. Lakini Burna Boy tayari ameshafanya muziki na wasanii wakubwa wakiwemo kina Yemi Alade, kina Wizkid Dayo, kina Davido, you know, hivyo stuff like that. Kwa hiyo ni msanii ambaye alikuwa na katika muziki hivyo, na nikukumbushe tu Burna Boy amesoma. Yes, amesoma, lakini utofauti wa usanii wa kwetu wa Tanzania na wasanii wa West Africa, nikizungumza Nigeria, na wasanii wengi wa Nigeria wamesoma na wanafanya muziki ni talent na wanapenda, lakini sio kama sisi baadhi ya wasanii wa Kiafrika wanafanya muziki kulingana tu na kupigana na maisha ama vipi. Nikwambie tu kibongo bongo wasanii ambao wamesoma na elimu zao na wanafanya muziki, hii nikutajie tu ambao kwa chache kwa haraka haraka ni kuna Mwana FA, kuna Nikki wa Pili, kuna Jux, kuna Vanessa Mdee, kuna Mimi Mars, kwa tunatafuta Yes, wapo. Lakini kwa Nigeria wasanii almost wote wamesoma, wote. Davido, nikimzungumzia Don Jazzy, nikimzungumzia Burna Boy mwenyewe, wote hao ni wamesoma. Burna Boy yeye kama yeye alisomea mambo ya journalism, nikizungumzia uandishi wa habari, mambo hayo. Lakini anyway baadaye akaja kuona elimu, kasoma, yes, lakini kwamba elimu haitoweza kumfurahisha kama akifanya muziki, kwa sababu ni kitu ambacho alichokuwa anakipenda. Nikufahamishe tu kwamba unavyomuona Burna Boy mavazi yake ni tofauti sana, mavazi yake maguo makubwa makubwa, huu ni mwingi, yani kama unavyomuona mtu fulani ni gangster fulani hivi, mtu fulani ambaye yani kama ingiliki hivi kirahisi rahisi, ni kwa sababu yeye alikuwa anamwangalia DMX. Kwa hiyo role model wake alikuwa ni DMX, lakini tofauti kwamba yeye alikuwa DMX alikuwa anachana, yeye anaimba mpaka sasa hivi ama vipi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu. Lakini mtu fulani ambaye anapenda fashion pia, ukimwangalia ni nguo zake anazovaa, ana match fulani hivi, hiyo ni kuvaa maguo makubwa makubwa ma fashion ambayo wewe unaweza huwezi kuvaa, lakini kwake Burna Boy anavaa. Yani ni msanii ambaye kajiweka kitu tofauti tofauti sana. Na nikukumbushe tu kwamba Burna Boy amezaliwa mwezi wa 7 tarehe 2 mwaka 1991. Kwa hiyo na muziki yeye alianza akiwa tu na miaka 10, akiwa tu ni kijana mdogo kabisa alianza muziki huko Nigeria. Yes, for more information usiache kusubscribe J4TV ama vipi, ili kupata mastori mingi mingi yanayokuja hapa hapa. Thanks, see you next time.
You don't.